Majamaa, leo nataka niwapige riba moja noma sana. Ya man fulani alikuwa anatokea area D. Huyu man alikuwa ameusma area, lakini sasa blend ilikuwa ni ati hakuna fedi mwenye alikuwa na courage ya kwenda kuna sababu man. Yaani fedi tu yote ungeenda uguze humu just hivi. Zile simu zilikuwa zinapigwa kutoka high office ilikuwa ni bulanda. Yaani ule man alikuwa ako protected na wase wakubwa kwa serikali. So ule man hakuna kitu wenyewe mafedi wangemfanyia. Wewe jua mafedi walikuwa wanamuogopa hadi ilifika mahali mafedi wengine wakaanza kuomba transfer. Juu utaround mse mwenyewe atafanya uvutwe wera hata kama ni wewe bulanda. Wacha turade huyu man alikuwa nani. So kuna man fulani alikuwa anajulikana kama Joseph Murage aka Mavado. Ni man fulani amezaliwa na mlele wapi area D. Lakini sasa familia alikuwa na kama ni familia yenyewe walikuwa na kichele, ni wasanii walikuwa fanya nini, walikuwa wanajiweza. So man yeye alipelekwa chuo akasoma fiti, akaingia pale kidato akasoma fiti akamaliza. So venye man alikuwa amekaa huku njei akaona hakuna shughuli yenyewe upiga. Lakini sasa bwana ni ya TPA inafaa ujue alikuwa ni ametoka hiyo area D. So unajua area D hapo ma 2017, 2018 hapo 2016 hiyo area form ilikuwa tu nini, ni kupiga unyani. So man akiwa kwa hapa Njei, si amesha kidato ikakuwa ni aje? Pressure ikaanza pia pressure. Ukiwa tu umetulia pale maeria nini kidogo kidogo kitembea tembea ukaenda pale base unapata majimetu wako wamekaa mkao wamejipinwa wakiwa na nini, wako na mamukia zenyewe, wajamaa wamepiga maruku zenyewe. Yaani wajamaa tu wako fafa. Man akaona ni aje hii form lazima pia fanya nini, pia ajipige. Si man akajipania aje, amejipigilia kwa form ya nini, form ya unyani. Si pia akaanza kupiga. Lakini sasa ujue man hakuna anapiga unyani kwa sababu anataka kupiga unyani. Yeye alikuwa anapiga tu unyani ile ya labda apate title my area. Juu hapo mtaani kichele iko, machingi pa iko, si ati ni watu pia wanahangaika, ni watu walikuwa wako on. So man akaona anapiga shughuli yake, akaona anapiga shughuli yake, akaona anapiga shughuli yake. Hadi wakaform mbogi moja na ule man fulani alikuwa julikana kama nani? Kama Kegonyi. Nyinyi si mmerada, si mmerada. So alikuwa nini? Walikuwa ni mbogi moja. So kwa tunapiga shughuli, wanapiga shughuli, wanapiga shughuli, wanapiga shughuli. Lakini sasa unajua bwana ni ati hii shughuli ya unyani hauwezi kuwa unaipiga na kabari kila siku. Kuna mjase tu mtamround, afu tule mjase amesha warada, aende pale wapi, aende pale Njiste, aende kuroroa. So kwa harakati ikapata au man jina zao zimefika wapi? Zimefika pale Njiste. Sasa kwa harakati ya man kupiga shughuli hapo maeria kuna sawase kwa choche na kuwatanzua na kuwapona, ikapata ripoti yao imefanya nini? Ripoti yao imefika pale Njiste. Si mafedi akiwa kwa pale Njiste kwa kupiga mahesabu anashindwa, hii area yetu ni mayutumanwa gani hao wameamua kubana. Lazima tufanye nini? Tupige mboka. Juu pesa tusipopiga mboka wabigi wetu tunafanya nini? Wanatuletea noma. Asi mafedi wakamoniaje waingie down water kikabari yao wafanye nini? Wakitafuta intel. So kwa tu wana chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji. Sasa bwana ni ati maeria hawezi pata mjaste mwenyewe ati amenyamaza throughout. Kuna wale tu wajaste wenyewe wa uroroaga. So kwa harakati mafedi wako wameangukia jamaa fulani. Ule mjasisi akakuwa ameropoka. Kwa hiyo wakati ya kuropoka ikapata nini? Amepeana kina Mavado. Juju Mavado ni man fulani. Ndiye kuja kupata jina ya Mavado. Alikuwa anapiga shughuli yake ilikuwa ni yenyewe. Alafu ni mjamaa mwenyewe yeye hakuwa na buya. Iko venye nini venye itakuwa. Juu nimwambia man kwa walikuwa wako poa. So yeye alikuwa anapiga ile ugondi ya nini ya kutafuta title. So unajua mzee anapiga ugondi ya kutafuta title ni noma. Huyu mjamaa mwenyewe hawezi akabuya. Yeye iko tu venye itakuwa. Ndio akaenda pale bezo akiwa ametulia hivi. Riba zikipigwa inakuwa man, wewe ni fadhela. Venye yule mjazi ule mround hivi, wewe ni fadhela. So kwa harakati akafanya nini? Amepatwa jina ya Mavado. Juu sasa yeye alikuwa ni mtu mwenyewe ni roho juu. So kwa harakati mafedi pia wakiwa wanachunguza wakakuja kamboni aje huyu man anajulikana kama nani? Kama Mavado. Si mafedi pia wakamoniaje sasa wachunguze wapate huyu Mavado ni nani? Wakakuona mote, wakakuona mote, wakakuona mote, wakakuona mote. Kisa unajua pia siku ya mwizi inakuwa ni siku 40. Wewe sasa jua siku yake ilifanya nini? Siku yake ilifika. Si mafedi wako wamemnasa. Kumpeleka pale Njiste, mafedi wamefika pale Njiste, mokoro wake alikaa mwe jua. Mokoro wake atakubonga wadi ngapi? Wadi mbili. Alikama kaambiwa Justin aje nimwachilie mtoi wangu ama ikuwe ni mbaya. Asimafedi wako pale, hakuna mtoi wako piga shughuli za nini? Shughuli za unyani. Yuko tunafanya nini? Huyu tunampeleka Mbwenya. Aende akasomewe, asukumwe wapi? Asukumwe aende akabe. Mokoro wake anamwambia wacheni huyo mtoi aende, hamtapenda. Ah, jamaa ametulia pale. Mimi nakwambia simu zilikuwa zinatoka wapi? Simu inatoka huko from the eye office. Either muachilie huyo mujaste ama transfer yako Lokichar itokee. Mujaste anaona kutoka D nipigwe transfer mpaka Lokichar. Ah, bulanda, bulanda. Kijana anatemwa. So hiyo ilikuwa na mtindo, hiyo ikakuwa tu ni mtindo. Kijana anashikwa anatemwa, kijana anashikwa anatemwa, kijana anashikwa anatemwa. Ikafika hadi mahali mafedi wakaanza wakaacha kupiga shughuli yake. Juu sasa huyu man ungemuguza ni kama umetafuta transfer.
So Mafedi wakamuniaje apige tu shughuli yake, wakamwambia we piga tumbo kako, si atupige shughuli yako. So sasa venye Mavado alikaivi kapiga mahesabu akaona au masanse hawako rada yangu, akamoniaje lazima ni upgrade. Hivyo sio man akadisika akachambua nini mbegeka yenyewe. We sajua man sahi ni mtu atembea atika amejipini mamengo. Sasa ni mtu ako na mambegeka, we jua anaipigiria, we jua. So ni man mwenyewe hadi ndirau zake maeria akaacha kupiga hizo za kunyonga watu maeria. So anapiga zile fanini za kudunga memchwa. Juu mjasi ako on. Huyu unafikia sasa noma ni aje. Akaendelea kupiga shughuli, anapiga shughuli, anapiga shughuli, anapiga shughuli. Ikafika saa mahali huyu mjasi akakuwa meusi kabisa. Ikafika mahali hadi sasa wale masansi walikuwa ni wanoma hii maeria hii Kanairo, wakakuwa sasa ni aje wamemwekea macho. Lakini sasa bana ni ati huyu man ndio anausi na mshajua man mpaka ako na mbegeka. Lakini sasa mtamraundaje? Nani mwenye ako na kazi ya kuround mjasi? Juu ukiround mjasi hivyo ndio pia were yako inaisha. Ama ukimround wewe pia mjasi unakuround. Wewe sasa jua ilikuwa ni brand design. So mafedi wakutuma area wajo man ako na shang lakini hakuna kitu fani kitu na mdu. So kijana akaendelea tu kuus, anausi kidogo kidogo, anausi, anausi. Ikafika mahali akaona apia area D amechafua sana, amechafua sana. Alafu pia akaona hii area D amechafua na wajasi washachukua nini, washachukua rada yake. So unajua ukikuwa unapiga shughuli yako area moja, ifika mahali wajasi hiyo area wanakuzoom na wanakurada. Wakisha kurada ile time unataka kuingia shughuli, hadi wajasi uko unakaa, wajasi wanafanya nini? Wajasi wanaingia ingia. So unapata hadi wewe kupona kitu ama uko na kichele inakuwa ni bulanda maeria. Alafu hiyo maeria pia wajasi wakisha kuzoea hivyo, inafika mahali pia wamoniaje ni kama gava ipige mboka. Wanza moniaje wakupige nini? Wakupige mob. Kidogo kidogo Mavado akaona hii rada hizi form. Si akamusani aje anze kupiga foot farm lakini anaipiga far away. Akapiga mahesabu akamedia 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 akaona far away atakuwa anapiga wapi foot farm? Si ni mjini. Si ni mjini wapi? Pale Tao. Sasa jua man alikuwa anaingia pale Tao. Alafu jua man ako na mbegeka. So ni man ako wapi? Ako on. So ma weekend Sundays anaingia pale Tao. Alafu hizo time ndio time yenye bado wasee walikuwa bado wanapenda kwenda Tao Sunday pale mnapiga jam session. Saa zingine unapata mambo chiko wamechukua na malava wao wameenda Tao, nikaenda pale Uhuru Park. Yani Tao kulikuwa na 2 form 4. So mjasti alikuwa anaingia hiyo Tao akiwa na maarifu wake wanapiga ndirao. So huyo man ako on, wewe sasa jua anapona wajasti, anapona wajasti, anapona wajasti, anapona wajasti, anapona wajasti, anapona wajasti. Kidogo kidogo pale mafidu piga mandirao pale mjini, si wako washavutishwa rada. Kuvutishwa rada kuchunguza chunguza, wakapata uni man fulani. Sikutuma signal, wakapata huyu man ni man fulani anatokea area fulani ya wapi ya D. Huyu man ukimshika hata weka barienga wewe na kunasa. Juu kuna wajasi wako hapo wanamchunga. Ikakuwa we huyu jamaa hadi mafedi watao kumrudi ikakuwa nini? Ikakuwa ni bulanda. Akapiga pale Tao, akapiga Tao, akaona pale Tao ameungusa kitu hiko, akaona hapa Tao naye ameungusa. Akamoniaje atafute area nyingine. Sasa ndio man walikuwa wanapiga mahesabu na kachuna, wanapiga mahesabu wanaoniaje sasa hii tunakupiga wapi? Far away. Si wakaanza sasa kupiga Murang'a, Nakuru, area za Dagoretti huko. Yani akaanza kupiga mafarawe. Sasa Mauda kwa anapiga shughuli yake ya unyani. Anapiga shughuli yake ya unyani wako tuna na mbogi wanachoma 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 wanachoma. Lakini sasa ilifika mahali pia gava akaona hapana, enough is enough. Huyu man tukimpatia space zaidi atakuja recruit wa just wengine, alafu mbogi yake itakuwa ni bulanda. By the time tutakuwa tunakam kupiga mboga kwa zima itakuwa mambo ishauza na mambo itakuwa isharaga na maeria. Ikafika mahali sasa gava akamoniaje huyu man lazima tu for a better tomorrow huyu man apumzike. Gava akamoniaje huyu man sasa lazima fanye nini tomorrow tu tumpige for better for worse. Ikakuwa ina noma. Wakaenda pale kwanza online, kwa online platform, si wakampatiaga warning, wakamwambia mjaste fulani wa fulani itabaki umecha kupiga shughuli fulani ya fulani ya nini ya unyani, tuko rada yako. Siku fulani wa fulani tulikuwa ukiwa pale Tawa, alafu ulikuwa umefanya nini, ulikuwa umejipin, ulikuwa na shang yako, alafu ulikuwa mpaka na nini, ulikuwa mpaka na mambembe. Itabidi sasa sahi man usubmit hizo vitu kwa njiste, ama uje kuenda kuzitupa na shughuli ya unyani ufanye nini, uchore. Juu ukiendelea hivi itakuwa ni bad bad, ikakuwa ina noma. So huyu man anajulikana kama Mavado. Unajua watu wake walikuwa na wasiwabigi wapi kwa gava. So ni kama pia wasiwabigi walikuja kuwaonyesha ni aje mjaste enyewe meusi. Enyewe meusi imefika mahali gava umemwoniaje wewe sasa sahi for a better tomorrow lazima unge nini, unge futi 6. Wewe hata wakutaki jela, wanataka kufanya nini kukuingiza. So kwa Sasa kwa hiyo harakati Mavado akashapelekwa na rada, akaonyesha ni aje mjamaa, hii mambo ya unyani itabidi uache kujog, itabidi umechorea utafute shughuli ya kufanya nini, shughuli ya kufanya. Ai, Mavado bado alikuwa anaona ni jokes, yeye alikuwa anajiona bado ako untouchable, alafu alikuwa anaona bado familia yake iko na networking na connection, alafu yeye alikuwa anajua ganji ndio kila kitu. So yeye hakuwa na buya, akaendelea bado kufanya nini, kuingia ground. Governors walikuwa wameamua ikuwe ni bad vi bad, wacha iko venye itakuwa, na kuombesa kwa mbogi yake, wajasa wakaanza kupigwa kama njugu, wakaanza kupigwa mjamo mjamo. Amekaa hivi, wengine waliingia round wakachapwa. Wamekaa hivi kidogo, wameingia round pia na mamanman mmoja amebaki, yeye ameula patch. Ikakuwa ndio mtindo. Kidogo kidogo ndio mtindo. Alafu unajua kwa wagondi kuna kitu fulani. Kama mko kwa gang, alafu mjasti mmoja achapwe ama mko mnaenda round mjasti mmoja abaki, wewe jua inakuwa ni kama ni swara mshaifungulia mongola. Mnakujaga tu one by one, one by one mkipunguka. So Mavado akakuwa ametuliaga anaona tukienda round kuna mjasti anabaki, ama wajasti wakienda round kama siko ma area kuna mjasti mmoja fani anabaki. Ikakuwa imekuwa ni noma. Mavado akaona nyewe mali imefika. Hata mimi ni kama jajaria ananiambia nini, come baby come. Akaona hii wezi. Si hapo sasa ikabidi Manman akae chini apiga mahesabu wakiwa na wazazi. Na wazazi wake hapo akapiga mahesabu akaona tafanyaje ndio enyewe mafedi wasinifikie. Juu ni kama mafedi wameshaamua ikuwe ni mbaya ni mbaya. Wakapiga mahesabu ikakuwa ni aje itabidi sasa twende wapi tutafute hours wa human rights, alafu twende wapi tuende pale Ghetto Radio. Unajua kitambo hiyo time za kitambo wagondi wengi walikuwa daga wapi pale Ghetto Radio kwa nini kujitetea kama mambo imehusu. So Mavado alikuwa among wale wagondi wenyewe walichukua hiyo ujanja kwenda pale Ghetto Radio. Si Manman kwa ni aje akasema yeye atakwenda pale Ghetto Radio achufanye nini, apiane shangi yake na fanya nini na asarende. Ikakuwa haina noma. So sivyo ndio Mavado alikuwa amepangana na wazazi wake. Enyewe akaenda pale Ghetto Radio nini, wakaenda hapo wakabanja pia na wase human rights, wakasema oh, mafedi kuna venye tu wanatuonea, oh kuna venye tu sisi wagondi sisi ni wase wa rotejo. Oh, unaelewa tu, wewe unashikanisha. Kumbe Manman bado alikuwa bado akona ile tamaa bado anaipiga. Enyewe ni kama alikuwa amesema amesarenda, lakini bado kuna ile alifanya nini, alikuwa anaipiga chini ya maji. Hii hapa Ghetto Radio ilikuwa nini? Ilikuwa ni PR. Ewe jua ilikuwa ni PR. So mafedi nao wakiamuaga wanapiga shughuli yako, ni wewe utapiga shughuli yako. Alafu sasa bulanda mafedi wakuona kutrace, alafu waonyeshe umebuya. Bulanda, sasa hapo ndio worst mistake umefanya. Mimi nakwambia mafedi sasa watakufuata iwe venye itakuwa. Sasa mafedi wakanilenga tu kuotea huyu jamaa, wakaona huyu jamaa sasa amesema ni kama amefanya nini, amechelewa unyani, wacha tumpe time, lakini bado fanya nini, tunamzoom. Sasa hiyo woman man yeye akafikiria venye ameenda pale Ghetto Radio amebanja mafedi hawatamround. So akaanza fanya nini, kunyanga pia shughuli chini ya nini, chini ya wobbling. Juu unajua ga hiyo inakujaga rahisi, inakuwa ni do moja noma sana, inakuwa ni addictive. Addictive wewe sasa jua. So kwa harakati mafedi pia kwa na motea. So de fulani mjaste tu siku zake 40 zikafika. Akiwa ameenda tu shughuli zake nini hivi kidogo kidogo nini, kumbe akawa anajua mafedi walikuwa wako rada yake. Wewe sasa jua ndio siku pia Mavado fa nini pia alipigishwa kitu yake, wewe jua. Man mafedi jua pia wakamanyuri ajua kabidi afa nini ameingia kwa jajare. Wewe jua ilikuwa ni bulanda hiyo design. Na hivyo ndio man fa nini aliingia, wewe jua. Inakwambia crime does not pay, we mjaste. Mimi nakwambia afu mse kama huyu kwao kulikuwa privilege, kulikuwa na ganji. Ni mjaste angeamua tu kurelax. Ache tu mambo mob. Afungue hata kabisa kake na apige. Mjaste angekuwa ko mbele saa hii. Unanipata? So adjust mjue crime hailipi. Crime kama inalipa, inalipa na uhai yako. We jua. Bad bulanda.